Tukiachana na haya ya tathmini ya COVID-19, wakazi wa Mau Mashariki watalala bila wasiwasi hii leo baada ya serikali kuhakikishia kuwa hakuna yeyote atakayefurushwa kutoka maeneo hayo. Akizungumza katika eneo la Nessuit, kaunti ya Nakuru, mshirikishi wa bonde la ufa George Natembeya amesema serikali itahakikisha kuwa watu wamepata makao na kuwa hakuna atakayekosa shamba eneo hilo. Mwanahabari wetu Joan Leting anaeleza kwa kina.
Kwenye mkutano wa amani, George Natembeya amesema serikali itahakikisha kuwa mipaka ya misitu inawekwa vigingi na wale waliopewa shamba kihalali watapata ekari 5 kila mmoja. Ameongezea kusema kwamba baada ya kupimwa watu hao watapewa hati miliki na Rais Uhuru Kenyatta mwezi Disemba mwaka huu.
Ili tutende haki. Hatutaki mambo watu kukaa na wasiwasi kusema tutahama, tutahamishwa na serikali. Hapana. Now, eka tano tano ndio standard. Hiyo ndio standard. Kuna uwezekano utapata chini ya eka 5, lakini hakuna uwezekano kwamba utapata juu ya eka 5. Maana huwezi kujitakia shamba, unataka shamba mingi na mwenzako hana mali.
Natembeya alikuwa akizungumza baada ya kuwajulisha wananchi jopo kazi litakalopima ardhi hiyo na kuweka vigingi. Viongozi waliofika hapa waliwataka jamii hizo kuacha kupigana na kuiacha serikali ifanye kazi yake.
Mtakaa hapa kubishana miaka nenda miaka rudi, wakati hata serikali iko kwenu. RC ametumwa na president msaidiwe, lakini mnapiga nduru, mpige nduru hapa, mpige huko nduru, na nyinyi ndio mnataka president atusaidie atuondoe kwa shida.
President atakuja kutupatia title sisi wote wale wanahitaji, wale watu wanahitaji title. Na pia Ogiek wasikizwe maneno yao.
Natembeya amesema serikali itafanya juhudi zote kuhakikisha wanapata hati, lakini akawataka kukubali matokeo, akiongeza kuwa wengi watapoteza. Wengine waliokuwemo ni kamanda wa polisi wa bonde la ufa Marcus Ochola, timu ya usalama katika kaunti, kamishna wa kaunti ya Nakuru Erastus Mbui na wengine. Joan Leting, KTN News katika eneo la Nessuit.